Jina naitwa Doris Knight Chamos, Sub-County Police Commander wa Mumias East within Kakamega County. Ningependa kusema hivi ya kwamba leo asubuhi tulipata habari ya kwamba hapo Lubinu kuna biashara ambayo inaendelea ambayo si mzuri, ya kwamba kuna mbolea ambayo inakuwa repacked na kuna mbegu ya hybrid inatengenezwa mahali pale. Tulienda mahali pale na tukapata ukweli ni kwamba kulikuwa na lori tayari wamelodi hiyo mbolea na hiyo mbegu. Tulikuja na hiyo lori mahali hapa na washukiwa watatu ambao wako ndani na sisi wanatusaidia kwa uchunguzi. Na tuko na mama mwenye hiyo boma mahali ambayo hii kazi inafanyika. Ningelipenda tu kusihi wakulima ya kwamba mnapoenda kununua mbolea, angalia ni mbolea ya aina gani mnainunua, na hata mbegu angalia ni mbegu aina gani. Maana hii mbegu ambayo tumeipata tunajua ya kwamba tayari kuna nyingine ambayo iko kwa soko, na hata mbolea tunajua ya kwamba tayari kuna nyingine ambayo iko kwa soko. Ningewasihi tu mjue ni mbegu ya aina gani na mbolea ya aina gani mtaitumia kwa mashamba yenu. Na nawashukuru sana haswa mwenye kutupa ujumbe huu leo asubuhi, na nawashukuru sana pamoja na wengine. Ningeomba tu ya kwamba tupate habari zaidi kutoka kwenu wananchi, ndio tusaidiane tumalize kazi kama hii. Mbolea ambayo tuko nayo saizi ni 279 bags. 279 bags, na mbegu ambayo tuko nayo ni ile ya kilo mbili mbili hybrid, tuko nayo 198. Na tuko na machine ambayo inatumika kushona hizo mifuko ya mbolea na hizo za mbegu, na tuko na mpaka hiyo weighing machine tumeipata mahali pale. Driver wa hii lori anatusaidia tupate mwenye hii biashara ni nani. Ako pale na sisi kutusaidia upande wa investigations. Hizo magunia unaziona ni kama kuna zile kama mahindi, kuna zile mahindi tu zinanunuliwa tu hapa kwa soko tu za kawaida, alafu wanaenda wanapaka rangi, alafu wanaiweka kwa ile, wanaipa package tena kwa zile kilo mbili mbili, ambayo hiyo mbegu ni hybrid sasa. Imeandikwa hybrid 6213. Na ukiangalia hizo mifuko za mbolea unaona ya kwamba si zile mifuko ambazo ni genuine. Kuna zile zimezeeka, kuna zingine tayari zimeraruka. Tumefungua mbolea moja, unakuta ni kwamba imechanganywa na changarawi. Hiyo mbegu wakati unaisugua rangi inatoka kwa urahisi, na ukiweka mahali pale kwa mfereji inakuwa nyeupe tu.
Peke yake ni KEBS.
Iko alama ya KEBS nani okulu kweli?
Hybrid.
Ni Falcon, most of it ni Falcon.
Natafuta.
But sasa unajua wana repack, wanaibadilisha.
Wanaweka hata mchanga.
Oh, sasa mbolea mzuri.
Hiyo ya 10 kg ndio hiyo.
Ah, nimeona.
Siku mingi.
Hizo za nje wacha tu zikae.
Eh,
Bado tuna
Kama ni kupanga panga tu kidogo.
Kama kwa kamera pale kama unani unapanga.
Eh, hivyo tu.
Tunataka afanyie tu nje.
Nje.
Hivyo. Shika tu hivyo kwanza.
Haya, imetosha.
Ulikuwa umepata hiyo level?
Mm.
Acha kidogo.
Yes. Ni nani? Wewe bora. Hiyo sijawahi kuona, sijawahi ona.
Mwakhamala? Sawa sawa. Mnaziona?
Baraza alikuwa ameng'ang'ana na vitu ya oh, ni kweli.
Sawa.
Sawa. Uko sawa.
Jina naitwa Doris Knight Chamos, Sub-County Police Commander wa Mumias East within Kakamega County. Ningependa kusema hivi ya kwamba leo asubuhi tulipata habari ya kwamba hapo Lubinu kuna biashara ambayo inaendelea ambayo si mzuri, ya kwamba kuna mbolea ambayo inakuwa repacked na kuna mbegu ya hybrid inatengenezwa mahali pale. Tulienda mahali pale na tukapata ukweli ni kwamba kulikuwa na lori tayari wamelodi hiyo mbolea na hiyo mbegu. Tulikuja na hiyo lori mahali hapa na washukiwa watatu ambao wako ndani na sisi wanatusaidia kwa uchunguzi. Na tuko na mama mwenye hiyo boma mahali ambayo hii kazi inafanyika. Ningelipenda tu kusihi wakulima ya kwamba mnapoenda kununua mbolea, angalia ni mbolea ya aina gani mnainunua, na hata mbegu angalia ni mbegu aina gani. Maana hii mbegu ambayo tumeipata tunajua ya kwamba tayari kuna nyingine ambayo iko kwa soko, na hata mbolea tunajua ya kwamba tayari kuna nyingine ambayo iko kwa soko. Ningewasihi tu mjue ni mbegu ya aina gani na mbolea ya aina gani mtaitumia kwa mashamba yenu. Na nawashukuru sana haswa mwenye kutupa ujumbe huu leo asubuhi, na nawashukuru sana pamoja na wengine. Ningeomba tu ya kwamba tupate habari zaidi kutoka kwenu wananchi, ndio tusaidiane tumalize kazi kama hii. Mbolea ambayo tuko nayo saizi ni 279 bags. 279 bags, na mbegu ambayo tuko nayo ni ile ya kilo mbili mbili hybrid, tuko nayo 198. Na tuko na machine ambayo inatumika kushona hizo mifuko ya mbolea na hizo za mbegu, na tuko na mpaka hiyo weighing machine tumeipata mahali pale. Driver wa hii lori anatusaidia tupate mwenye hii biashara ni nani. Ako pale na sisi kutusaidia upande wa investigations. Hizo magunia unaziona ni kama kuna zile kama mahindi, kuna zile mahindi tu zinanunuliwa tu hapa kwa soko tu za kawaida, alafu wanaenda wanapaka rangi, alafu wanaiweka kwa ile, wanaipa package tena kwa zile kilo mbili mbili, ambayo hiyo mbegu ni hybrid sasa. Imeandikwa hybrid 6213. Na ukiangalia hizo mifuko za mbolea unaona ya kwamba si zile mifuko ambazo ni genuine.
Kuna zile zimezeeka, kuna zingine tayari zimeraruka. Tumefungua mbolea moja, unakuta ni kwamba imechanganywa na changarawi. Hiyo mbegu wakati unaisugua rangi inatoka kwa urahisi, na ukiweka mahali pale kwa mfereji inakuwa nyeupe tu.
Peke yake ni KEBS.
Iko alama ya KEBS nani Okulu kweli?
Hybrid.
Ni Falcon, most of it ni Falcon.
Natafuta.
But sasa unajua wana repack, wanaibadilisha.
Wanaweka hata mchanga.
Oh, sasa mbolea mzuri.
Hiyo ya 10 kgs ndio hiyo.
Ah, nimeona.
Siku mingi.
Hizo za nje wacha tu zikae.
Bado nazitumia.
Bado tuna
Kama ni kupanga panga tu kiasi.
Ama utumie kwa kamera pale kama una nini unapanga.
Hivyo tu.
Tunataka afanyie tu nje.
Nje.
Hivyo. Shika tu hivyo kwanza.
Kumbe inatoka tu hiyo ukiwa ndoo kwa gunia wakaweka raundi.
Haya, imetosha.
Ulikuwa umepata hiyo level?
Mm.
Haija kidogo.
Yes. Ni nani? Wewe bora. Hiyo sijawahi kuona, sijawahi ona.
Mwakhamala? Sawa sawa. Nimeziona.
Baraza alikuwa ameng'ang'ana na vitu ya kweli.
Sawa.
Sawa. Uko sawa?